Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya kulluha mata'un, ay ad-dunya mata'un wa khairu mata'i ad-dunya mar'atan salihah. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, na kilma tawajiza, maneno madogo tu, maneno mafupi tu. Nataka kuzungumzia ndoa na nukta 8 ambazo kwazo itakiwa tuishi na wake zetu. Ukizungumzia neno ndoa, ni neno ambalo lina herufi 4. Herufi ya N, herufi ya D, herufi ya O, herufi ya A, na zina maana zake pia. Herufi ya N ya mwanzo ndiyo hiyo ndoa yenyewe, ambayo ndoa hii ulienda mbio kwa spidi zako kualika, kuhitaji michango, kupanga tarehe, kufikiria itakuwaje. Hii ndo hiyo ndoa. Ukaweka bajeti ya mabilionea. Kuna baadhi ya watu wameolewa kwa milioni 1, kwa 300,000, 500,000, wengine milioni 20, na kila mmoja hudream, huota mambo mazuri. Baada ya kuoa kwangu itakuwa kadha wa kadha. Ya lal asaf. Lakini ukiangalia vikao vyote vya harusi, bwana harusi atavaa nini, watakula nini, wataishi hoteli gani, unakuta hakuna hata bajeti tunatenga ili fungu kwa sababu ya semina ya elimu ya hiyo ndoa. Ndio maana kuna baadhi ya ndoa lailati zawaj, usiku tu ule, basi zile ndoa zinavunjika usiku huo huo. Yuko bwana mmoja aliingia harusi yake milioni 15, pesa nyingi, hela ya mtaji hiyo, lakini kwa mwenye nayo hakuna shida. Milioni 15. Wakaingia katika zile 5 stars za mjini, zile hoteli kubwa, sijui ni Sea Cliff, sijui ni wapi, lakini hoteli hasa. Ndoa yao ilivunjika usiku huo huo. Chanzo tu ni taa. Bibi harusi kawasha taa, bwana harusi asema zima taa mke wangu tulale. Mke anasema naam, lakini mimi sijazoea kulala bila taa. Yule naye asema ni sawa, ni sawa, lakini mimi nami usingizi hauji bila ya taa, kwa hiyo zima taa. Ambaye na mimi naogopa, siwezi kulala giza. Bwana zima bwana. Ambia bwana usizime. Sasa mimi nishakuoa ndo mume wako, zima taa. Ambia na mimi ni mke wako, lazima unishikilize. Lazima unisikilize kama mkeo. Ambia ndio, lakini unitii. Zima taa. Sizimi taa. Nakwambia utazima taa. Sizimi taa, kwani mwenyewe sina miguu. Mguu mosi mguu pili, kaenda kuzima taa. Yule naye sikuwa na mimi sina mikono, akaenda kuiwasha taa. Nitakubatua, ambia subutu. Hebu jaribu nikuone hivi sasa. Usiku wa mwanzo ndoa ya milioni 15. Unajua nitakupiga. Nipige tuone. Nitakufunga. Aya sasa. Washa taa, mimi nazima. Mwanamke akaiwasha, zikaanza fujo, mateke, makofi, ngumi, hata kile chakula chenyewe pengine kitamu hakijalika. Kelele huko, mwanamke ananiua. Sasa walopeleka bibi harusi wapo vyumba jirani, wao wana tafsiri mengine, jamani nakufa, ambia haufi ndio utu uzima, mwene tuvumilia. Kumbe vitasa vinaendelea, kelele zikazidi, bwana vipi?
Kufungua pameroana madamu na ndoa imefia pale pale. Kuanzia leo we si mke wangu, niache niache. Lakini harusi haijapata mapungufu ya chochote, ilikosa semina halisi ya ndoa. Watu wanaingia katika ndoa hawazijui ndoa, ndio maana zinakuwa ndoana. Na hii ndoa itakiwa hata mtu ambaye anakupa darsa la ndoa yeye mwenyewe kafundishwa ndoa. Maanake watu wengine hupewa semina zikawadamirisha. Mfano mtu anakuambia bwana, oa, usiangalie uzuri bwana, usiangalie weupe, angalia dini. Huyu amekuhadaa sana, amekuhadaa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe wakati anatufundisha kwamba mwanamume haoi kwa kigezo kimoja. Fankihu ma taba lakum. Hapa katika taba kuna mambo mengi hapa. Kwanza kabisa kabla ya hiyo dini, fankihu ma taba lakum, oweni mnawapenda. Ni sunna ya Mtume kuoa tunawapenda, hata kama mtume wetu hajaoa wanawake wa ovyo ovyo bwana. Lazima uangalie nafsi yako inataka nini. Hapa hamna mjadala. Kama wewe bwana roho yako inakutua kwa wanawake weupe weupe, basi usirogwe ukaoa mweusi. Au weusi tuachie sisi. Kuna mwingine anataka wanawake bakarati nsimani, wanene wanene. Sasa kama mzuka wako wewe wanawake wanene na warefu, hao wafupi na wembamba tuachie sisi. Kwa sababu mwanamke ni saitimira ya hatari, ni kioo ambacho kila pahala unajitizama. Ukiingia ndani yako kwenye bedding room kulala, unakutana naye. Ukija jikoni unakutana naye. Ukiingia mpaka saa nyingine uani unakutana naye. Ukija sebleni uko naye. Hapa si kwa sababu nyie mpo, mkiondoka tu utaona nitakuwa na mke wangu hapa. Sasa lazima uweke kitu ambacho kila unapokikuta unakielewa, ili lazima kwamba, na ndio maana ile ghadhul basar, kuinamisha macho hakuko, kwa sababu huo mzigo uliouweka ndani ya usomeki. Umeacha wanawake wazuri, umevamia vamia, tena unajipa yale mawazo ya kimaskini, wacha tu tuwe abaya nile peke yangu. Wewe una matatizo gani bwana? Nabii Ibrahimu alikuwa maskini, lakini mke wake alikuwa namba 2 dunia nzima, Sayyida Sara. Alikwambia Nabii Adamu alikuwa tajiri nani? Nani kakwambia? Sayyida Hawa umma al-bashar ni ajmal mraa. Tena wale mashekh ndio itakiwa vitu hatari. Vitu hatari. Lazima upoint, utulie, kwa sababu wewe una amri ya kuhifadhi macho. Sasa wewe unataka wanawake wanene alafu weusi, umekuja kuvamia mwembamba mweupe. Sasa kila ukitoka barabarani ukikutana na yule choice yako, shingo kama feni hivi na ushia wako, uhifadhi macho, kwa sababu anakusababisha uhifadhi macho hayupo. Tena mara nyingine unaenda hivi unajikuta unageuza safari, unaanza kufukuzia sasa. Sasa wewe ndo mabinti wako ofisini kwako, yaani mfanyakazi ni mrembo, ndo kile kitu roho inapenda kuliko mkeo. Ufikiri hapa kama si uzinzi kunatumika nini hapa? Usiwe na haraka, macho unayo. Mwanamume haoi kwa kigezo kimoja, pamoja na dini imesisitizwa ndani yake. Pamoja na dini imesisitizwa ndani yake, ni miongoni mwa vigezo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kabisa, ndoa jamanini, kwa pande zote mbili. Hii ndoa umeiendea mbio na ukasema ni harusi yako ya pili baada ya kuzaliwa, bado ya tatu ya kufa. Ifanye vizuri basi. Inna Allaha yuhibbu ahadukum au ahadakum idha amila amalan an yutqinahu. Mtume asema mmoja wenu Allah anapenda akiifanya kazi, akiitenda kazi, aifanye kwa ufanisi. Jambo la mke ni kuacha shughuli na kufanya shughuli. Enzi hizo, angalieni mimi hapa, kipindi nataka kuoa tu, Dar es Salaam wanawake wapo wamejaa, na mimi sina mke wa Dar es Salaam hata mmoja. Hapa Dar es Salaam bwana, nilishachambua wanawake 41, kama sijapata anayenifaa.
Nikaingia Tabora mpaka mashambani. Naambiwa ukifika huko kunaitwa wapi huko? Baada ya Tabora Shinyanga kuna sehemu inaitwa Maskatifisi. Kuna watoto wa Kimanga wa Kiarabu. Ndio ugonjwa wetu huo. Sasa unaingia mpaka huko, twende shekhe utapata. Basi Maskatifisi tumeenda, Tinde tumeenda, Pemba nikaja, Zanzibar nikaja, Mombasa huko. Unatafuta nini? Tafuta mke atakayenifaa. Utakuzunguka hapo nyuma tu ushakamata we kuku. Au shekhe niunganishie, unganishie. Unaunganishiwaje bwana? Hii ni jitihada. Kaa tulia kisawasawa. Jiridhishe. Jiridhishe. Na ukimpata mwanamke ana asilimia 99, hujaridhika naye acha. Hata kama ni mahari tutadai baadaye. Lakini kuna watu hatari tena, ndoa ya juu kwa juu hata hawajaonana. Wala tufungishe ndoa, fungisha kabisa, akija huyo mtu afanya kazi za ndani huko Omani, hawajai kuonana hata siku moja. Siku anakuja kumkuta mke wake, anamkuta kumbe anaziwa moja. Inna lillahi za nini sasa? First of all, ndoa. Hii ndoa isipochungwa, isipopata ilmu, herufi ya pili ni herufi D, inaingia doa, inaingia kasoro. Lakini baada ya kasoro, baada ya herufi D inakuambia sasa oa, ndo unaanza kuhangaika hangaika. Na herufi ya mwisho A, manake ni kukosa ule utulivu. Sasa leo nataka nizungumze kitu kimoja muhimu sana. Nataka nizungumze mbegu nane za mahaba tu, mbegu nane za mahaba tu ambazo mwanababa au mwanamume itakiwa ampandie mkewe, na sote hapa ni wanaume. Makameramani wote mkiondoka nazo hizi mbegu za kimahaba, mtakuwa mmerenew ndoa zenu, mmefanya tajdid ndoa zenu. Naam. Wanawachuoni wanasema katika hii dunia hakuna kiumbe mwenye nguvu kubwa kama imra, mwanamke. Mwanamke bwana ana nguvu kubwa sana ya upendo. Upendo wa mwanamke ni upendo ambao ni upendo madhubuti. Wanasema moyo wa mwanamke una chumba kimoja, hauna vyumba viwili. Yaani mwanamke akipenda pahala ndo kishapenda hivi. Na upendo wake madhubuti mno, hautingishiki. Ya riti tungekuwa tunajua wake zetu wanavyotupenda, wallahi tungewapa thamani kubwa. Lakini hatujui, tunajeruhi, tunatukana, tunawaliza, tunawapiga. Lakini mwanamke anapenda kuliko mwanaume. Wanasema upendo wa mwanamke umezungushiwa nondo, drill zile. Upendo wa mwanamke ni kama simu original, ukiweka line mfano Tigo ya Airtel haikubali. Yani ni upendo madhubuti sana. Ukishika umeshika, hautingishiki kabisa. Na kila kukicha mwanamke anazidi kuwa na level kubwa ya mapenzi. Mwanamke anaweza akaenda kusoma nje miaka kadha asiguswe na yoyote yule. So kuna mtu kampenda. Yaani ukimwona mpaka mke wako kakuchiti, yani kuna mambo makubwa. Yaani ukiona mpaka kakuchiti, hapo kuna habari kubwa hapo ndani. Lakini mwanamke anapenda sana. Lakini upendo wa mwanaume ni kama gundi ya maji tu. Ni kama gundi ya maji. Ukiweka hivi mara imebabuka. Mwanaume ni mtamanifu tu, lakini hana upendo ile madhubuti. Ndio maana wale wanawake wajanja hawatoi distance ya mfanyakazi na mume wake, kwa sababu mwanaume dhaifu sana. Mwanaume ni mtu dhaifu mno. Naam. Mathalan, utamkuta mwanaume karudi ndani, anamwomba mke wake, hati taam, naomba chakula. Dada, hebu mpe baba chakula, mimi kidogo sisikii vizuri, hebu mpe chakula. Mara nyingine si chakula, mwekee maji akaoge, tafutie ile singlet yake, mpe viatu.
Kila saa shaghala, uko wapi? Umemsikia baba anataka nini? Sasa yule baba kwa ule udhaifu, siku miongoni mwa siku anamuita yule shaghala, njoo. Anaangalia kulia na kushoto, anatoa shilingi 10,000, anampa mfanyakazi ambaye mfanyakazi mwenyewe kwa mwezi 30,000 mshahara wake. Katoka kijijini huko, anambia shika hii pesa, usimwambie mama yako. Tena vile anavyopokea ile kupokea kwa kijijini, asante, lazima aheng kidogo, asante. Siku mbili tatu, shika, usimwambie mama yako, asante. Sasa ile asante inakuja asante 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 mpaka ni mjamzito tayari. Kishakuwa na mimba. Akishakuwa na mimba, mama anagundua, anamwambia yule mfanyakazi, sisi tukikutuma gengeni bwana, kumbe una njia zako, nyumba ya dini hii umetuletea mimba. Akija mume wangu hapa, wallahi tunakufukuza. Mume naye baadaye akija kuambiwa ana hamaki, vipi imekuwa? Ambia hakuna vipi imekuwa, mjamzito huyu. Anasema huu ni ujinga mkubwa. Mama, unabebaje ujauzito? Kumbe anajua ni wa kwake. Anamwambia mke wake asiojielewa huyu, nipe siku mbili tatu, nipe siku mbili tatu nimtafutie nauli aondoke, tumfukuze hapa asitutilie aibu. Lakini nyuma ya pazia anamwambia yule mfanyakazi hapo pembeni pembeni hapo Ilala Bungoni, nishaongea na dalali, kwa hizi siku mbili tatu hivi chumba kitapatikana. Anahamia kule, kazi inakwenda kuendelea. Mwanamke akipita mtaani, watoto wawili wawili, mtoto anafanana na mume wangu, mtoto wenu huyo. Ndio maana wale wanawake wanaojua mambo, mume akirudi atoki ndani, hampi nafasi, kila kitu anamwandalia mwenyewe, hamtumi shaghala hata siku moja. Sababu mwanamume hana umadhubuti huo, lakini mwanamke anapenda sana. Sasa leo sitaki kutawilisha, kuna baadhi ya mambo manane, kuna baadhi ya mambo manane kila baba aqilan, mwenye akili zake, ambaye anajua anataka amani ya ndoa yake, afanye mambo manane, mke wake atampenda na atamtii. Wanasema ukitaka kumtawala mtu usitawale mwili wake, mtashindana. Watu wengi wanapenda kuwatawala wanawake miili. Nimekuambia funika kichwa chako, nimwambia usitoke, nimwambia ingia ndani, unajua nitakupiga. Naye anasema utanipiga vipi wakati ushanivulia nguo? Wewe unaona mimi mtoto. Maana nipige uone, hebu nipige. Alafu anasema mke wangu ni jeuri. Hujaweza kumtawala. Hujaweza kumtawala. Kwa hiyo ili mtu mtawale, wallahi mtawale moyo wake. Jubilatil qulub tuhibbu man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbiwa kumpenda kila atakayezifanyia mazuri. Yaani mwanamke shida yake ni mazuri ambayo nitakayoyataja hivi sasa, manane tu. Tena naomba nisiongeze 10, maana ni mengi. Manane tu. Haya ukiyafanya, basi huyu mke ni wako, atakupenda na hatakuchukia na atakuwa msikivu wa hali ya juu sana. Jambo la mwanzo katika mambo yetu manane. Jambo la mwanzo katika mambo yetu manane, mkeo ambaye umemuoa, jambo la mwanzo ala rasihim, wanasema ni kumtumia kwa wingi jumbe tamtam, SMS, arrisalat. Mke wako mtumie padei jumbe tamtam, hasatan nyakati mbili muhimu. Unajua mwanamke hormones na feelings zake zimekaa karibu. Sasa wanawachuoni wasema laqad iktashafna, tumevumbua hapo kuna nyakati feelings za mwanamke zinajifeel well nyakati mbili. Hizi nyakati mbili hata akiwa katika siku zake mara nyingi anakuwa kisirani, lakini nyakati hizi anakuwa very happy, ana furaha. Sasa pale kwenye furaha na wewe ukaongeza furaha, kwanza unapata fadhila. So Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa mambo bora baada ya faradhi, idkhalu sururi ala muslim, Kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzio, sembuse mkeo bwana. Ndio maana Mtume alilazimika kana ya mzaha, akifanya utani, akifanya mzaha, kwa sababu mzaha unasababisha kumsogeza mtu karibu, kutabasamu kunapatikana ndani yake. Mtume hata alikuwa amekasirika anatabasamu. Kaabu bin Malik yasema fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanin, watu walivyokhilifu vita vya Tabuku wakaja wanafiki bid'an wa thamanini, watu 80 na kitu bwana, wakaanza kujitetea kwa Mtume. Thumma jitu, na mimi sasa nikasogea hapa.